Kuelekea gemu ya Simba na Yanga Jumamosi ya Julai 3, afisa habari wa Simba Sports Haji Sunday Manara leo ameongea na waandishi wa habari na kuzungumzia kuhusiana na kuelekea mchezo huo, lakini amegusia mambo mbalimbali ikiwemo tetesi zinazozungumzwa kuhusiana na wachezaji wake, lakini pia hali ya swala la Mkude ambapo wengi wametaka kujua vipi Mkude amepima au hajapima na nini mustakabali wake.
Msingi wa swali lako sijui kwanza labda ukunisikia. Kwanza msipende kitu kimoja. Hii kitu kibaya sana katika maisha. Kitu kibaya sana katika maisha. Mob support ni mbaya sana katika maisha. Msifanye makosa alafu mkatafuta mob support. Hii kitu kibaya sana. Yaani mtu mmoja unakosea maksudi alafu unategemea mkiambiwa utafute mob support. Hii katika maisha Juma, nadhani niliwahi kukwambia. Wewe binafsi, mimi niliwaambia wote na wajua. Niliwahi kukwambia kama mwezi mmoja nyuma. Siku, yani wala sikudanganyi. Mimi sio mnafiki. Nilikwambia mob support mbaya sana. Nilichokisema mimi, mchezaji ana mkataba. Unaandika Miquissone msimu ujao Yanga. Huyu mchezaji ana mkataba na Simba. Ni speculation hiyo? Hiyo headline yako? Hiyo ni rumors? Hiyo ni nini? Have to be professional jamani. Manji awathibitishia kumleta Miquissone. Okay, hatuna shida. Niliwaambia, do you have a $10 million? Ndio value tutakayomuuza kwa klabu ya Tanzania. Lete hela dola milioni 10. Na hii imekuwa mara ya kwanza. Hivi mnakumbuka kuna wakati kiongozi mwandamizi wa Yanga alitangaza Chama anakwenda Simba? Baadhi jarida moja likaandika kabisa la Yanga. Fair. Fair. Fairness. Msione kwamba watu wa Simba, unajua shida ya Simba iko hivi. Kuna vitu viwili hapa nataka niviweke clear. Shida ya watu wa Simba, hawana kundi la watu ambalo kazi yake kukaa mitandaoni. Yaani sisi hatuna washabiki, huyu anaenda kusema hiki, huyu anaenda kusema hiki, hatuna mzee anaenda kupiga kelele hiki, hatuna. Simba ishavuka katika level hiyo. Na kingine, kuna wengine hapo, huyo mmoja nilimwambia washazoea upekepeke wa habari za Simba, habari za usajili. Simba haiwezekani. Haiwezekani, hakuna miongoni mwenu anayemjua hata mchezaji mmoja anayekuja Simba. Na baadhi ya wachezaji watatu cha usajili hakuna. Hiyo ndio mnachoumia na baadhi kuniona Haji huyu mkorofi huyu. Tumetunza, tumejiwekea wigo, tumekubaliana na bosi wetu, hili letu. Kwa baadhi yenu, kwa sababu mshazoea hizo habari za rumors, tena rumors za uongo na kweli, mnatengeneza kabifu fulani hivi. Na wengine mnakaa kutwa Haji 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 Haji, baadaye unatuma inbox ndui, inbox ndui, naangalia tu. Kwa hiyo mnataka mimi nisibebe kazi yangu, nisilinde taaluma yangu, lakini nyinyi muwe tayari kulinda taaluma zenu. Chuki inaanzia hapo baadhi yenu. Simba na comment tushasajili wachezaji watatu, hata mmoja hamna anayemjua. Na mumjui mpaka tutakapoita siku tutakapoweka rage hapa au biliani, kina Chiko na kina Rabi wakiweka hapa kitu saa 7 mchana ndo mtamjua. Tumekubaliana na tunafanya hivyo. Huu mwaka wa pili sasa hivi wa tatu. Na ndio maana mchezaji wetu havuji, mchezaji wetu usikii. Watatu tushasajili. Nakwambieni nyinyi leo nawaibia. Nani kati yenu anaweza kujua? Kwa hiyo shehe, kuna rumors alafu kuna kitu unaandika Miquissone asajiliwa Simba, asajiliwa Yanga. Hiyo sio rumors. Ni kutotendea haki klabu ambayo ina mkataba nayo brother. You are very professional. Stick there. Usikubali mob support ili mradi tu mwanahabari hata akikosea basi unakubali kwa sababu mwanahabari. Hakuna, hiyo ni dhambi. Another question. La mwisho kabla ya la Enkan.